Ninaye Simon Mkondi, yeye ni mkurugenzi wa Greenhouse International Limited. Tunaongelea kuhusiana na vijana na uchumi. Tunapozungumzia uchumi kwa vijana, kilimo huwezi ukakiweka pembeni. Simon, habari asubuhi.
Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Habari ni njema kabisa.
Aha, ingawa wewe unalima ambao umepiga suti.
Ujue kuna kitu inaitwa kilimo smart.
Aha.
Ya kilimo sio lazima ukukuruke, uhangaike, maybe ubebe uingie kwenye matope, no.
Aha. Aha.
Kilimo ni kitu ambacho ni kama kazi zingine, kama benki, lakini pia kama mfanyakazi mwingine anayefanya kazi katika maofisi mbalimbali.
Aha.
Ndio.
Hebu tupe kwa muhtasari kuhusiana na greenhouse.
Labda tu niseme kwamba Tanzania ambayo imepita ilikuwa na changamoto nyingi sana za hasa kwenye eneo la kilimo, lakini changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni teknolojia ilikuwa ni hafifu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanalima na wakawa wanapata changamoto mbalimbali za mazao kutokana na ukosefu wa teknolojia, lakini pia na utaalamu. Hapo ndio nilipokuja na ugunduzi wa greenhouse ya gharama ndogo ambao nimegundua nikiwa pale Lushoto, Tanga. Baada ya kuona miti ya mkonge nikagundua kwamba inafaa sana katika kutengeneza greenhouse za gharama ndogo. Lakini pia tuligundua kwamba kuna kilimo cha kutumia umwagiliaji wa njia ya matone na umwagiliaji kwa njia ya kutumia rain gun. Yaani baada ya kutumia bunduki kwa ajili ya kupigana na watu, tunatumia bunduki kwa ajili ya kunyeshea maji kwenye shamba.
Kivipi?
Ujue huu ni utaalamu ambao tunanyonya maji kutoka kwenye tenki, lakini baada ya hapo tunarusha yale maji kwenye shamba kulingana na ukubwa wa shamba. Kama shamba lina heka moja, kwa hiyo tunakuwa tumeseti maji yatakuwa yanaruka kwa umbali wa heka moja, yani mzunguko wa square mita 4,000. Yeah. Hiyo ndio kilimo cha njia ya rain gun. Yeah. In short, kijana wa Kitanzania akiweza kulima kwa kutumia teknolojia, kuna teknolojia rahisi mbalimbali ikiwemo hiyo ya greenhouse za gharama ndogo ambazo mi kama mkurugenzi wa kampuni ya Greenhouse International Limited ambao tumefungua ofisi Dar es Salaam katika eneo la Mlimani City, jengo la DDC. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana na wale watu wanaostaafu waweze kulima kilimo cha kibiashara na kwa teknolojia ambayo ni rahisi sana.
Ni kilimo ambacho unaweza kuwa umevaa suti, si ndio?
Yes, ni kweli.
Hebu tuambie ni mazao gani ambayo yanaingia katika kilimo hiki?
Mazao yote ambayo yana uwezo wa kufanya kitu kinaitwa prolong period of production, yani kurefusha kipindi cha mavuno. Zao kama nyanya unaweza kuvuna kwa muda wa miezi 6. Kuna zao kama la strawberry unaweza kuvuna zaidi ya miaka 3. Kuna zao la vanilla unaweza kuvuna mpaka miaka 17. Kuna zao la mboga mboga kama chainizi, tembele na mazao mengine yanafaa kulimwa katika greenhouse. Na labda tu niseme moja kwa moja twende kwenye faida za kilimo cha greenhouse, kwa sababu naona ni kitu cha muhimu sana na Watanzania wengi wamekuwa wakituuliza maswali kwa njia ya mitandao mbalimbali, hasa mtandao wetu wa Facebook wa Greenhouse International Limited ya Kirefu. Faida ya greenhouse ni kwamba tunafunika hilo shamba ili kusudi wadudu wasipate nafasi ya kupenya kama ulivyoona kwenye TV. Lakini pia vile vile kwa kutumia greenhouse tunalima eneo dogo sana, lakini tunapata mazao mengi sana, na hayo mazao si tu wingi, tunapata mazao ambayo ni bora. Na katika nchi mbalimbali ambayo tunapeleka mazao ikiwemo nchi ya Komoro na kisiwa cha Mayotte, ile eneo wanahitaji mazao ambayo yako bora. Ni watu wa uchumi wa kawaida lakini ni wajeuri. Wanaita yes. Lakini tunapeleka kule mazao ambayo ni yako bora ambayo tumelima kwa njia ya greenhouse. Na tumeweza kufanikiwa kuchonga boti ya kwetu pale Bagamoyo ambao tunaweza kupeleka mazao kule Komoro tukiwa hiyo boti ikiwa iko refrigerated.
Aha.
Lakini faida nyingine ya kilimo cha kwa kutumia greenhouse ni kwamba ile eneo unaweza ukalima ukiwa smart, nikimaanisha kwa sababu umelima eneo dogo, tunafunika matuta au ile ardhi kwa kutumia nailoni maalum ambayo inaitwa mulching film kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magugu hayaoti. It means hakuna kupalilia.
Aha.
Kwa hapo tena inakuja faida nyingine ya gharama ya uendeshaji wa kilimo cha greenhouse kuwa ndogo sana.
Aha. Vumbi tunaweza kuita ni kilimo cha uvivu chenye faida kubwa, si
Yes.
Ni kweli, ndio
ndio?
Yes.
Hamna pali.
kilimo biashara.